Matukio yote yanafanyika ya kijamii, ya kiuchumi na ndio kwa serikali kuu ndio mwanzo ndio maana mnasikia wanaitwa magavana, maana wana govern tarafa. Na ndani ya tarafa kule kuna watendaji kata, kuna watendaji wa vijiji na mitaa, lakini kuna wataalamu walioko kwenye haya maeneo. Kwa hiyo gavana huyu ana kazi kubwa ya watu, kuwasimamia watu, kwa sababu shughuli zote zinafanywa na watu. Kwa hiyo na kusimamia watu wengi wa kiasi hicho ndani ya tarafa, ili wote waweze kuelewa nini tunatakiwa kufanya ndani ya tarafa yetu, lakini tukiwa na lengo ambalo liko kiwilaya na kimkoa na mengine yanakwenda kuoana na malengo ya kitaifa. Kwa hiyo si kazi ndogo, ndio maana tulidhani ni muhimu wakapata vitendea kazi. Na vitendea kazi kwanza, cha kwanza magavana hawa, gavana kazi yake sio ofisini. Gavana kazi yake ni kutembea kule kwenye field ili aweze kuwaona wale watendaji wa kata, wagani wa kata na wa vijiji na wa mitaa, kuwa na wao wako field, lazima wafuate huko huko field. Kwa hiyo tulidhani umuhimu wa kuwa na chombo cha usafiri kitachoweza kupenya kila mahali kufuatana na barabara zetu. Na hizi pikipiki wametuambia kuwa hata kwenye matope, kwenye nini zinapita kiurahisi. Kwa hiyo ni matarajio ya serikali ya mkoa ni kuwa sasa tutaanza kuona mabadiliko ya hata upatikanaji wa taarifa zile ambazo zinatakiwa sasa zifike kwenye ngazi ya wilaya kwa mkurugenzi, na kwa mkuu wa wilaya, sababu hawa maafisa tarafa wako wanawajibika kote. Ndio maana kwenye vikao kule kwa mkurugenzi wanawajibika kuingia ili wajue na watoe taarifa ya mienendo ya watendaji wa kata kwenye shughuli zote. Na kwanza lingine kubwa la kwanza ni ile la mapato ambayo yanapatikana, lakini tukiwa na lengo la kumwezesha mwananchi kupandisha pato lake lifikie milioni 3 ile tuliyokubaliana mwaka 2020. Kwa hiyo tunatarajia kuwa hizi pikipiki zitatumika vizuri ili tuweze kupata matokeo, sababu shughuli yoyote, kazi yoyote lazima iwe na matokeo. Kama haina matokeo inageuka kuwa shughuli. Shughuli kama vile harusi nini huwa zina matokeo. Najua, na hata ukiona kalivyo kadogo, wewe uwezo wa kwenda nayo popote unakwenda nayo, na ni ya kisasa, ni ya touch screen. Kwa hiyo na yenyewe itatusaidia kuweka takwimu zetu huku. Sisi mkoa wetu tumesema takwimu ndio kitu ambacho kitatuongoza, ndio njia yetu ya kusafiria kwenda kwenye maendeleo. Kwa hiyo takwimu zikianzia kule chini tukaziweka humu tukaleta kwenye ngazi ya wilaya na hatimaye mkoani, tunategemea zitakuwa sahihi, kwa sababu hamtakaa kuzisubiri, mtazifuata kwenda ku counter check kule kule. Wewe uliniambia una watu kadhaa, mbona siwaoni, wako wapi hawa watu? Lakini vile vile kama ambavyo amesema mchumi wetu, huwa tunazo program nyingi ambazo tunategemea zifanyike baada ya EPRS. EPRS sasa hivi tumefanya ile baseline ya kwanza tu ya kusajili wananchi kwa kupitia kaya zao, kwa maana mkuu wa kaya na watu wake kwenye kaya. Lakini tunaenda tena kwenye hatua nyingine, tunakuja kuunganisha na mfumo wa elimu kuwa na wenyewe uingie kwenye EPRS yetu. Lakini baadaye afya naye, mnaona kwenye afya wameshaanza wenyewe kule kwenda kielektroniki. Kwa hiyo inakuja kuwa rahisi, ni kutengeneza tu mifumo sasa hivi ni rahisi, na wao wanakuwa wewe hapa hata ukikaa nayo hii huko, yule mzee wa Msangano, hata kama ukiwa porini kule Chindi, bado unaweza kuona taarifa zako huku na zinavyoingizwa unazisoma vizuri. Wala wa wilaya sijui kama wamekuja, lakini ndio wako ofisini kwenu, wahakikishe kompyuta hizi zinapata printer ambazo zitakuwa zinawasaidia, na printer sio ghali, printer. Kwa hiyo ni printer pamoja na hizo karatasi zake, lakini na wino kwa ajili ya kurahisisha kuweka hata hizo kumbukumbu zao ambazo zitakuwepo labda kwenye hard copy. Lakini vile vile upatikanaji wa mafuta kwa ajili ya hizi pikipiki. Na nilikuwa nafikiri leo mchana, sasa pikipiki haendeshwi ya mtu mmoja. Nadhani tumekuwa na oversight. Tulitakiwa tuwe na kofia mbili kwenye kila pikipiki. Lakini kofia bei gani magavana? 15 si ndani ya uwezo wenu. Magavana oye! Haya, kila mtu hivi.
Leo labda nitangulie kusema neno moja kwamba tunamshukuru kwanza Mungu kwa kutupa uhai na uzima kuifikia siku ya leo.
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya wazo hili ambalo umekuwa nalo, likiwa wazo lakini baadaye likafanyika kuwa kitu halisi, na hivi leo tunaona tunapokea vitendea kazi. Yawezekana kabisa katika muonekano wa kawaida vikaonekana ni vitendea kazi duni, lakini kwa sababu ya kutekeleza majukumu ya serikali ni vitendea kazi vya muhimu sana. Na umuhimu wake unakuja wapi? Hatukuwa navyo, tulikuwa tunapata shida katika utendaji wa kazi. Maeneo mengine tulikuwa hatuwezi kufika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Maeneo mengine ilikuwa ni ngumu kuweza kukusanya taarifa. Inapita mwaka, miezi 6 hujafika eneo fulani kwa sababu ya usafiri ni kudandia, au wakati mwingine uchukue pesa ya mfukoni kwa ajili ya kukodi bodaboda na vitu vinavyofanana na hivyo. Lakini sio hivyo tu, ilitupunguzia staa kama watumishi na maafisa wa serikali. Unaona, ofisa wa serikali upo kwenye eneo la tarafa, watu wote wanakuona kwamba wewe ndiye mkubwa, lakini huna kitendea kazi. Kwa hiyo ilikuwa imetupunguzia hata ile nguvu na kujiamini kwenye maeneo yetu ya kazi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.